Lakini asante sana.
Sasa mama, hiyo inamaanisha kitu gani?
Kama unasikiliza watu mwanangu, na kunielewa mimi hivyo, mimi siko hivyo baba. Lakini kama unaamini hayo, haya yali yako. Mimi nashukuru baba, lakini Mwenyezi Mungu atajua mwenyewe kufanya. Haya.
Ah, basi. Basi. Koto. Na naamini wewe ndio furaha yangu mdogo wangu. Ila nakuhurumia sana kutokana na hali ambayo uko nayo.
Kaka kaka. Acha hiyo.
Umeshakula?
Bado ula bado.
Ah, mimi.
Acha hiyo.
Okay, sawa, mimi silii. Ah. Sawa, nataka kuchukua chakula. Kuna ubwabwa, kuna chipsi, kuna ugali. Unataka nini?
Aka bibi aka. Anaka baba.
Ubwabwa.
Anaka baba.
Okay, sawa. Wewe nikakuchukulie basi.
Aya aka.
Sawa.
Aya aka.
Nakupenda sana mdogo wangu.
Mwamtomo, unajua yule dalali msafi ananipenda kweli. Yaani nilivyokuwa namchukulia na jinsi ninavyomuona ni tofauti kabisa. Nilikuwa nadhani labda atakuwa kijana muhuni kutokana na muonekano wake ulivyo, lakini hayupo hivyo. Nahisi kama moyo wangu unaenda kumpenda.
Shoga yangu, ni hata mimi mwenyewe hapo sasa umenifurahisha. Mimi nilikuwa nakwambia Dalali Msafi hana shida, wewe mwenyewe tu ulikuwa unajiweka nyuma shoga yangu. Yaani yule toka ametoka South Africa, toka kafika hapa sijawahi kusikia sijui mambo ya wanawake wanawake huko, mimi sijawahi kusikia kabisa yani. Ni shida tu ndo alipofikia pale, lakini kukosa shida shoga yangu, sengine hata huko wenyewe tusingemuona. Mzali umeamua kuwa naye, uko mikono salama shoga yangu.
Basi ndio hivyo, ni kila nikikaa najikuta namuwaza tu.
Sawa, haina shida.
Basi sawa.
Mara mwanzo ulikuwa unaniona mbaya nikikushauri kuhusu yeye, leo tena.
Kidawa, karibu sana nyumbani.
Asante.
Mazingira ya kwetu kama unavyoyaona hapa ni nyumbani na ndo tunajipanga kwenye maisha. Karibu sana mchumba.
Asante, nimefurahi kupafahamu.
Sure. Nakupenda sana.
Mi pia.
Karibu kae. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Jambo la kwanza, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Unajua mgeni anapofika nyumbani inakuwa sio kawaida kumwacha hivi hivi. Sasa niambie, kuna soda, kuna juice, kuna maji. Najua wewe sio mpenzi wa bia.
Niletee tu soda.
Bwana zuri mkubwa wewe. Umekueleza nini hapa? Hapa umefuata nini? Mtoto huna haya wewe.
Najua unanifahamu vizuri kwa mimi ni nani. Na pia unaniogopa. Huwezi kunifanya chochote. Na hapa nimekuja kwa makusudi.
I'm sorry, nimechelewa sana.
Hamna, usijali.
Siwezi amini, wakati naenda njiani nikawa nawaza, kuna mtu ananiambia, kwa nini umemwacha Kidawa? Kwa nini umemwacha Kidawa? Kidawa, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Na lengo langu ni kuishi na wewe kabisa mamangu.
Usijali, tuko pamoja.
Sure. Sasa leo nataka nifanye surprise moja kubwa sana ambayo haijawahi kufanywa na mtu yote. Leo nitakupikia. Na utachagua nikupikie nini? Pilau, wali, makange, biriani.
Ah, bibi huyu.
Kama bahati.
Vipi? Eh?
Bahati nilikuwa nakuja kwako.
Nini tena? Eh?
Na mizani bahati nimekuona, basi tumalize hapa.
Eh? Eh, shida.
Nagwa mwanangu ule si ana mwanamke. Sasa yule mwanamke wake ana nguvu za ajabu. Inawezekana yule mtoto kazaliwa nazo hizo nguvu. Maanake nguvu zake anatushinda hata sisi nguvu zetu. Sasa hili tunalifanyaje? Ndio nimekimbia mimi, sasa ngoja nikamwambie mwenzangu mkasa ulionikuta ndio huu.
Lakini bibi huyu Naga alikuwa kashaondoka hapa. Kaenda zake huko South.
Ndio.
Sawa. Wewe ndio umelazimisha tumrudishe hapa huyu. Kwa ajili ya kumpa nguvu. Sawa. Sasa hili linalotokea sasa hivi hili. Ah, yobuyu. Sijui nakusaidiaje.
Sasa unanigeuka tena mwenzangu.
Hili tumelikoroga tulinywa. Nakwambia huyo mtoto ninachokwambia. Huyo mtoto ana nguvu kubwa, inawezekana kazaliwa nayo. Kwa sababu gani? Kufika tu kumuona pale yule mtoto basi akanibana mkono mbili tukakukusana mpaka mimi nikapata kurupu nikatoka. Ndio huu mimi nakuja kwako. Sasa hili tunalifanyaje?
Hilo tatizo.
Mimi na wewe.
Mimi sijashindwa kulitatua. Sawa. Ila huyo unaosema wewe, huyo anayeingilia kati zetu, huyo ndio ambaye tunataka tumjadili. Kwa hiyo la msingi mimi nauliona hapa, tukutane kwenye kilinge chetu, tuangalie tunamjadili vipi, tujue kwamba chimbuko lake ni wapi, ili tujue anatumia nguvu gani.
Sawa sawa. Na vile vile tujue atatushindaje watu wazima kama sisi. Sasa sawa. Hapo tena.
Sababu nakujua wewe, nguvu zako unazijua, hazishindwi na watu wadogo.
Hapo sasa umenipa mlolongo mzuri kabisa kabisa.
Basi tukutane baadaye. Haina shida.
Mama Kidawa. Mama Kidawa. Hodi hodi hodi. Mama Kidawa.
Karibu. Karibu, shikamoo.
Marahaba. Nimekuja Mama Kidawa. Ninachokuomba kama unaweza kumkanya mtoto wako, mkanye. Mambo ya kufuatilia maisha yangu mimi na mtoto wangu sitaki.